Duki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027.
Wewe! Ndio hiyo mheshimiwa, ndio hiyo mheshimiwa. Mheshimiwa, mheshimiwa, mwesh, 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 mwesh.
Thank you.
Inshallah baba.
Haya, mimi nataka kuzungumza mambo ya uchaguzi wa urais mwaka 2027.
Kabisa.
Na naomba wache nikuwe ukabila kwa sababu Gachagua ndio mkabila mkubwa.
Kabisa.
Na hii nataka kuweka wazi ya kwamba mimi na Gachagua ni kama mafuta na maji.
Kabisa.
Kwa sababu hatuwezi chagua Kalonzo ili Gachagua afaidike.
Yes.
Hatuwezi chagua Kalonzo ili Gachagua apewe 50% ya serikali.
Kabisa. Mwesh.
Haiwezekani. Hii haiwezekani.
Haiwezi.
Na haitaweza.
Therefore nataka kusema hivi. Nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, wote mkae pamoja, mtafuta kina Peter Munya chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta Muigai, tutengeneze taifa la Kenya.
Kabisa.
Kwa sababu ajenda ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni kubadilisha taifa la Kenya.
Kweli.
Ajenda ya Jimmy Wanjigi akizungumza ni tatizo ambayo deni ambayo tunakopa usiku na mchana. So Jimmy Wanjigi ako na formula ya kukomesha madeni ya kukopwa kiolela.
Kabisa.
So uchaguzi ambao tunataka kufanya 2027 ni uchaguzi ya kufaidika ama kufaidi wananchi. Mheshimiwa Matiang'i amejulikana na kazi. Matiang'i sio mtu ya upanganga. Matiang'i ni mtu ya kupanga maneno. Akiamua ya kwamba tunavunja hii ndio hii wananchi ufaidike, Matiang'i atafanya. Matiang'i kuna siku moja aliambia mkuu wa shule ya kwamba wewe kama principal unang'ang'ana kununua basi lakini wanafunzi wanalala mahali pabaya. Huyu ni Matiang'i. So Matiang'i ako na mpango na taifa la Kenya. Natembeya ako na mpango taifa la Kenya. So
Kabisa.
lazima tufanye siasa ya kutufaidi. Tuache kufanya siasa mimi ni Mkalenjin, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkikuyu. Therefore nataka kuambia Gachagua, maybe unaweza pata kiti ama 50% mbinguni, lakini si hapa duniani.
Kabisa mheshimiwa, kabisa mheshimiwa.
Kabisa.
Mheshimiwa kabisa.
Kwa sababu uchaguzi, hatuendi uchaguzi kwa sababu mimi Mkikuyu, kiongozi ya Mkikuyu nipewe cheo. Hatuendi uchaguzi kwa sababu mimi Mjaluo, mimi nipewe share yangu. Tunaenda uchaguzi kwa ajili ya taifa la Kenya, kaunti zote 47.
Zote mheshimiwa.
So wewe ukituambia wewe mtu mmoja ati mimi Gachagua, Kalonzo nitafanya kuwe president ili mimi nichupie 50%. Kama Gachagua na mimi anaweza fanya Kalonzo president, kwa nini hakujiokoa yeye kama Gachagua wakati alikuwa anaimpeachiwa? Si angejiokoa?
Angejiokoa.
Kama Kalonzo na Gachagua anaamini anaweza fanya Kalonzo kuwe president, kwa nini hakujiokoa wakati impeachment ambayo ilitolewa?
Alishindwa
So
Alishindwa
mheshimiwa.
kama amejishindwa kujinasuru kwa mkono ya William Ruto, sasa atafanya Kalonzo kuwe president?
mheshimiwa. Hawezi, hawezi mwesh.
Atafanya Kalonzo kuwe president?
Hawezi.
Si ni sisi ndio wenye kura? Na sisi tumeamua ni Matiang'i.
Matiang'i.
Si tumeamua ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Si tumeamua ni Natembeya. Si tumeamua na Uhuru Kenyatta. So sisi tunafuata mtindo ya former president Uhuru Kenyatta.
Kweli.
Kwa sababu Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa kwanza kuleta Beyond Zero chini ya uongozi wake, kusanya pesa ya kushughulikia masuala ya sukari. Huyo ni Uhuru Kenyatta. Jambo la pili, Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa kwanza kuleta Linda Mama. Linda Mama ilikuwa inaletwa kufaidi wananchi, haikuletwa kwa sababu ya mambo ya kufanya Wakenya wafanye nini? Wasafa. So Linda Mama ililetwa kwa ajili sisi maskini tufaidike.
Kabisa.
So hiyo ndio uongozi ambao tunatafuta. Hatutafuti uongozi kwa sababu mimi mjukuu bunduki nikipewa pale naanza kukula wananchi. Ati mimi mjukuu bunduki nikipewa pale sasa ninagawa serikali.
Ni ukweli mwesh.
Tunasema ya kwamba 2027.
Ni ukweli mheshimiwa. Ni ukweli mheshimiwa.
Sawa mheshimiwa. 2027 tunasema hivi, uchaguzi ambao tunafanya Kenya, tunafanya kwa ajili ya misingi ya kubadilisha maisha ya wananchi.
Kabisa. Wewe ndo mwesh, wewe ndo mwesh.
Na ndio maana nasema hivi.
Wewe ndo mwesh.
Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, wakati mimi nitakuwa bungeni kama mbunge wa Embakasi Central, sitakubali jambo lolote ya kuongwa mimi.
Si mimi nasimama Rangwe.
Sitakubali jambo lolote ya kufanya biashara ambayo haifai.
Therefore, nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, tunatambua uwepo wako wakati ulikuwa waziri wa elimu, tuliona yale ambayo ulifanya. Tuliona jinsi ulinyorosha masuala ya ulinzi wa taifa la Kenya.